Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi ulumihi amin. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Leo tunaendelea na sura yetu ile ile, Suratul Jumaa, na aya yetu ni ile ile ya 9 katika Suratul Jumaa. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Leo tunaingia kuanza kwa Ijumaa Madina. Ilikuwa hakipo hicho, nilichomeka, nimekipachika hicho. Kuanza kwa Ijumaa Madina. Kitabu ambacho tumetoa karatasi hii ni ile ile Zadul Maadi ya Ibn Qayyim al-Jawzi. Kipengele hichi nimekipachika kwa sababu kina umuhimu wa mambo kama manne matano. Aya za Maka zipo. Maka kuna aya juu hizo, lakini Madina Ijumaa ilianzaje? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohama kwenda Madina ndio alianza kuswali Ijumaa au ilikuwa kwaje? Hilo ndio somo letu la leo, kuanza kwa Ijumaa Madina. Qala Ibn Ishaq, amesema Ibn Ishaq, hadathani Muhammadu ibn Abi Umama, amenihadithia mimi mtu alikuwa anaitwa Muhammad ibn Abi Umama ibn Sahli, mtoto wa Sahli ibn Hunayfi, mtoto wa Hunayfi. An abihi, na habari hizo alizonihadithia huyo Muhammad ibn Umama zilisimuliwa na babake. Tuko pamoja? Kama nakwenda haraka mtanirudisha. Qala, huyo baba yake na Muhammadu alipokuwa anamhadithia mtoto wake alisema, hadathani Abdurrahman, amenipa habari mimi hizi Abdurrahman ibn Kabi ibn Malik, Pigia mstari hapo, Abdurrahman ibn Ka'b ibn Malik, piga mstari hapo. Qala, amesema. Nani kasema? Abdurrahman ibn Ka'b ibn Malik. Unapomzungumzia Ka'b ibn Malik, unazungumza mtu mkubwa sana katika dini. Alikuwa ni Muislamu, akapatapata mashaka kutoka kwenda kwenye vita vya Badri, akapata mashaka. Katika watu ambao hawakwenda, huyu Ka'b ibn Malik hakwenda. Ikateremka aya, wala alladhina khulifu, mpaka mwisho. Si mnaijua hiyo? Wako watu watatu ambao aya ilikuja kuwazungumza kwamba wamefanya kitu kibaya sana, kuacha kwenda kwenye vita, wakapigwa. Kisukuma tunasema cha kina Sheikh Isa, walitulizwa. Kisukuma waliwatulija. Kisukuma kutulijwa ni kutengwa na jamii, hawakuuzii wala hununui kwao, hawakuozeshi, hawakusalimii, hawaji kwako. Kwa hiyo walitengwa hao, akiwepo huyo Ka'b ibn Malik. Aya inasema walijirekebisha wakatubu, aliteleza. Lakini huyu Ka'b bin Malik alikuwa ni katika washairi watatu wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama nilivyosema, alikuwa na waadhini, jumla alikuwa na waadhini wanne, wawili Madina, mmoja Quba, mmoja Maka. Waadhini wanne. Madina walikuwa wawili, Quba mmoja na Maka mmoja. Wote wanaitwa wale ni maadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na alikuwa na watu wenye kutoa mashairi watatu, akiwepo huyu Ka'b ibn Malik. Hawa Ka'b bin Malik watu wengi, yuko mwingine alikuwa ni Ka'b bin Malik lakini kafiri, akawa akitoa mashairi kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimtukana sana mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaghadhibika, akatangaza atakayeleta kichwa cha yule bwana au akimleta akiwa yuko hai, Mtume sallallahu alaihi wasallam atamdhaminia pepo. Kaja aliposikia hivyo mawili yametangazwa, akajua yatamtokea, kwa sababu Mtume Muhammad huwa hasemi edha nitauawa au nitashikwa. Kwa hiyo alisilimu, ni kinyume cha huyo. Kwa ni mtu mkubwa huyo sana. Abdurrahmani ibn Ka'b ibn Malik qala, anasema, nimekwambia upigie mstari kwenye Abdurrahman bin Ka'b hapo, sitazungumza kwa nini upige mstari, utagundua mwenyewe kwenye kisa hiki na utagundua kwa nini nimekwambia upige mstari. Abdurrahmani mtoto wa nani? Ka'b. Qala, anasema kuntu qaida abi, nilikuwa mimi ni mwenye kumuonyesha baba yangu njia. Kuntu qaida abi, nilikuwa mimi ni mwenye kumuonyesha baba yangu njia, ni mwenye kumwelekeza njia. Hina kufa basaruhu, hina kufa. Unaona neno kufa eh? Umeona neno kufa hapo eh? Ni kama neno kahabatu, mwanamke kahaba ni kahabatu, ni Kiarabu kile. Mwanamke ambaye kaamua kujiondolea stara Na kujiuza aidha kwa gharama au kwa kukidhi matamanio yake, anaitwa alqahabatu. Nasema kahaba, sio kahaba, ni kahaba, ni Kiarabu, ni kama polisi. Asili ya neno la polisi ni Kiarabu na inatokana na moto wa Jahannam. Jahannam kutakuwa kuna polisi kule, ni kama birika. Birika ni Kiarabu. Anasema nilikuwa mimi namuongoza baba yangu njia, ina kufa basaruhu, zama yalipofanyaje macho yake yalipokufa, yalipopofoka. Kwa hiyo ina maana huyu Kaabu bin Malik alifikia mahala akawa afanyeje? Akawa haoni. Kwa ndio kama mtihani wa mzee wetu Mzee Idi, haoni. Ile sio laana shekhe, ni qadari ile. Ibn Abbas radhiallahu anhu na yeye alifikia mahala akawa naye pia akapofoka akawa haoni. Akasema nileteni masahafu, akimletea anafunua masahafu, haoni, lakini amehifadhi kichwani, anafanya hivi hata kama sura sio yenyewe. Anasema nitabaruku tu macho yangu kuwa yamefumbuka hivi, basi Qur'ani ione macho yangu kama macho yangu yalikuwa yanaona Qur'ani. Watu wamekwenda bwana. Kwa anasema mimi nilikuwa namkamata baba yangu, namuonyesha njia na mkongoja, mimi ndio mkongojo wake alipokufuka macho. Fa idha kharajtu, lakini kila zama nikitoka bihi na baba yangu. Fa idha kharajtu, lakini kila zama nikitoka nyumbani na baba yangu, ila aljumua, kufanyaje? Kwenda kusali Ijumaa. Abdurrahman anahadithia, nilipokuwa nikiondoka na huyu mzee wangu huyu akiwa haoni, nampeleka wapi? Anampeleka wapi? Msikitini. Pigia mstari kwenye Abdurrahman bin Ka'b ibn Malik, piga mstari hapo. Kwa nikitoka na baba yangu nampeleka msikitini, fasamia al-adhana, fasamia al-adhana, akasikia nini? Akasikia adhana biha, ya swala hiyo ya Ijumaa. Fasamia al-adhana, tukienda naye, nimetoka naye nyumbani, nampeleka msikitini siku ya Ijumaa kusali. Sisi tuna mtu mzima ambaye haoni bado anataka kwenda kusali Ijumaa. Sheria wagonjwa imewahafifishia. Fasamia al-adhana biha, akawa anasikia adhana ya Ijumaa. Ikitokea hivyo anasema istaghfara, anamfanyia istighfari. Istaghfara, anamfanyia istighfari. Istaghfara, baba yangu akisikia tu adhana ya Ijumaa, astaghfirullah li fulan bin fulan, astaghfirullah li fulan, astaghfirullah, anamtakia msamaha li Abi Umamata, anamtakia msamaha nani? Abi Umama, baba yake na Umama. Yani anajibu adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahumma astaghfir Abi Umama, Allahumma astaghfir Abi Umama, Allahumma astaghfir, Mwenyezi Mungu msamehe Abi Umama, msamehe, futie madhambi Abi Umama. Waislamu tuangalie, tunajipima sisi, ni ngumu kweli pepo kwetu sisi. Abi Umama alikuwa anaitwa nani? As'ad ibn Zurara. Watu hawa nilisema kwenye hotuba siku moja kwamba Katika Uislamu kuna watu hawatajwi, lakini walifanya mambo ya ajabu sana. Kuna watu hawazungumzii majina yao, halafu hawakutaka fahari kabisa katika Uislamu. Sisi leo ukifanya jambo dunia nzima unaita ikusifie. Asad ibn Zurara, watu hawa leo tulikuwa tukisoma Surat al-Hashr hapo. Hawa ndio walishukiwa na Surat al-Hashr, walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara. Watu wanashukiwa na Qur'ani inawasifia, lakini wanaona bado hawajafanya kitu chochote katika dini. Kuna vitu ukisoma katika Uislamu, yani unakaa unamfikiria baba yako wewe, unamfikiria babu yako, alafu unajifikiria na wewe, unaona tutapita, tutatoboa. Huyu ni sahaba, Ka'b bin Malik ni sahaba, na Asad bin Zurara nani? Ni sahaba, lakini sahaba anamwombea maghfira sahaba mwingine. Huyu bwana, piga mstari hapo kwa Abi Umama Asad bin Zurara, piga mstari. Ni mtu anatakiwa asomwe kweli kweli. Alikuwa na mambo ya ajabu ajabu sana kwenye dini. Jambo lake la kwanza la ajabu, alitoka siku moja huyu Asad ibn Zurara na sahaba mwenzake alikuwa anaitwa Al-Akdhanu ibn Abdul Qais, wakiwa hawajasilimu. Huyu bwana alikuwa ni mtu wa Madina, Asad ibn Zurara na huyo Al-Akdhanu ibn Abdul Qais, hawa walikuwa ni Manswar watu wa Madina. Walitoka wanaenda Maka kumfata mtu mmoja anaitwa Utbatu ibn Rabia, naye ni kafiri. Hawa walikuwa na jambo lao, walikuwa na mipango, lakini pia ukiwepo mpango wa pesa. Sababu walikuwa kufanya biashara. Na Maka ndio kulikuwa kuna masoko makubwa matatu. Maka kulikuwa kuna masoko makubwa matatu. Kwa hiyo watu wanatoka huko Shamu, wapi wapi wapi, wanakuja kuuza. Sasa huyu Asad ibn Zurara na huyu Akdhani ibn Abi Rabia walitoka wanamkusudia mtu mwingine, Akdhani ibn Abi Qaisi wanamkusudia Rabi'atu, wanamkusudia Utbatu ibn Rabia. Wanatoka Madina, Utba yuko Maka. Wanaingia mjini kwenye mitaa hivi, wanamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshapewa amri, fasda bima tu'mar. Sasa acha kulingania siri siri, sasa hivi lingania kwa nini? Kwa dhahiri. Kwa hiyo Mtume sasa yuko mtaani. Mtume alipata shida sana kulingania dini, shida kweli kweli, kwa sababu Mtume alikwenda kufanya dini mpaka masokoni, kama wanavyoona Wakristo hao na maspika sokoni. Hiyo ilikuwa ni system ya Mtume Muhammad. Njiani wakamkuta Mtume swalla salama anawaita watu, jamani, njooni kwenye Uislamu, njooni bwana, muabudu Mwenyezi Mungu mmoja, njooni. Huyu Asad ibn Zurara akamwambia jamaa yake, akadhani anaona kuna mtu anazungumza zungumza hapo, hebu twende.
Mwenzake akubisha, wakaondoka wakaenda kwa Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Budullah wahdahu la sharika, mwabudu Mwenyezi Mungu jamani, mmoja hana mshirika. Mtume anasema na aya. Wale ambao nakwambia tukae kwanza tumsikilize huyo jamaa. Wanaenda kwa nani? Wanaenda kwa nani? Wanadili huko. Wakamsikiliza. Alipomaliza wakataka kumhoji. Hebu tueleze vizuri, tumesikia unasema nini? Mtume sallallahu alikuwa ni rahimu. Wakiuliza anajibu, kiuliza anajibu, wakiuliza anajibu. Huyu Asad akamwambia mwenzake, huyu ndio yule mtume tulikuwa tunamsikia, ndio huyu. Tusilimu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika. Sikilizeni Uislamu ulivyo. Sio sisi Ihefu na Simba unaenda Ihefu alafu unasema Muislamu. Ngumu. Wakasilimu. Waliposilimu wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi sasa tumesilimu, lakini sio watu wa Maka. Unatuidhini, unatupa ruhusa tukirudi kwetu kule tukaeleza, na wapeni ruhusa. Asad akamwambia mwenzake, bana, mimi naona kwenda kwa yule bwana tena hapana, naona nimepata kitu cha thamani kuliko
Sallu ala rasulillah.
hawa. Ndio watu. Dini ikafa. Akadhani akasema siwezi kwenda mimi kule, turudi. Wakarudi Madina. Na hawa ndio watu wa mwanzo kabisa kuingiza Uislamu Madina. Asad ibn Zurara na Akadhanu ibn Abi Qais ndio Waislamu wa kwanza Madina, wa kwanza kusilimu Madina. Wa kwanza walikuwa ni hawa, na ndio walikuwa watu wa kwanza kuingiza Uislamu Madina. Haikutosha. Huyu Asad ibn Zurara akawaambia wenzake, jamani, naona hawa Mayahudi wenzetu wana siku huwa wanakaa hivi wanaabudu abudu, wanaambiana, na hawa Manasara wana siku. Sisi hatuwezi kupata siku hivi tukana sisi tunakaa. Wakaichagua siku ikiitwa Yaumul Aruba. Katika makabila hii Ijumaa hii ilikuwa hii Ijumaa, Yaumul Aruba. Akasema tuwe tunakutana hiyo siku, lakini wapi sasa? Takuwa nakutania barabarani na hivi na nini na nini. Huyu Asad ibn Zurara akasema mimi na eneo langu pale, hapa mnakutania kwangu. Jamani, tunaelewana? Kaacha dini, karudi Madina, kaenda kuwaambia watu Uislamu, katoa eneo lake. Na mwaka uliofuata alitoka Madina akaenda Maka akiwa na Waislamu kaishawapata kule. Wakati wa Mus'ab bin Umair hajapelekwa kule Madina, hajaenda. Jamaa wanafanya kazi, piga mzigo. Sasa huyu Kaabu bin Malik ilikuwa Kila inapotolewa adhana anamkumbuka As'ad ibn Zurara. Haya, namtakia maghfira. Sababu yake hajaitaja, hajataja pale amtakia maghfira, hajataja. Anasema Abdurrahman, maelezo bado ya Abdurrahman hayo, anasema babangu kila akisikia adhana ya Ijumaa anamtakia maghfira Abi Umama Asad ibn Zurara. Anasema famakatha hinan ala dhalika, akaendelea muda mrefu, miaka mingi kwenye utaratibu wake huo. Famakatha hina, nani makatha ni nani? Famakatha alikaa utaratibu ni nani? Famakatha hina ala dhalika, akakaa kwenye utaratibu wake huo. Utaratibu gani? Wa kufanyia istighfari, kumfanyia Abi Umama. Alikaa hivyo muda mrefu sana, miaka mingi, kila nikimpeleka Ijumaa adhuhuri, nikimpeleka adhuhuri la asri, lakini akisikia adhana ya Ijumaa tu, Allahumma ighfir li Abi Umama, Allahumma ighfir li Abi Umama, Allahumma ighfir li Abi Umama, Allahumma, yani akifanya hivyo akifanya hivyo. Faqultu, anasema nikafanyaje? Faqultu, akauliza. Nani anauliza? Nani anauliza?
Abdurrahman
Abdurrahman anamuuliza nani?
babake
Anamuuliza babake. Maana mbona mimi sielewi elewi baba, mbona ananichanganya? Tunazungumzia historia ya Ijumaa wapi? Madina. Fakultu, nikamuuliza, inna hadha la'ajzun, ili jambo linanishinda. Inna hadha la'ajzun, ili jambo naona kama linanishinda. Ili baba, kuna jambo unanifanya mimi kama linanipa ukakasi fulani hivi, linanielemea hivi, silielewi elewi hivi. Hajamwambia babake, lakini analisemea mwenyewe, inna hadha, jambo hili, ala as'alahu an hadha, anajisemea nisifanyeje? Kwani simuulizi huyu baba huyu? Jambo mbona anafanya kila wale kile Ijumaa tuna swala zote namleta na adhana inatoka, mbona ni ya Ijumaa tu, mbona jambo naona kama. Anasema fakharajtu bi, nikatoka naye, kama kuntu akhruju, kama nilivyokuwa natoka naye. Nikatoka naye siku moja Ijumaa kama kawaida ya Ijumaa. Falamma samia al-adhana, alipofanyaje? Sikia adhana ya siku gani? Liljumua, ya Ijumaa. Istaghfara lahu, akamwambia msamaha nani?
Asad bin Zurara.
Akaona hapa hapa hapa. Fakultu, nikaona sasa hapa hapa sikafanya hii. Akasema ya abatahu, ewe baba yangu kipenzi, ya abatahu, ewe baba yangu kipenzi changu mno, ewe baba yangu. Kuna mtume mmoja alimwambia babake, ya abati, ewe baba yangu kipenzi, araaita, hivi una sababu ya msingi? Araaita, hivi una sababu ya msingi, istighfaraka, kuifanya hiyo istighfari yako hiyo. Araaita, hivi unaweza ukatoa sababu ya msingi, istighfaraka, ya kunieleza hiyo istighfari yako hiyo, Unamstaghfiria li Asada ibni hiyo istighfar amefanya huyo bwana. Ina maana kwamba alipokuwa anafanya istighfar alikuwa anafanya kimya au kwa sauti?
Sauti.
Sauti. Na yule bwana alikuwa anamtaja hamtaji?
Namtaja.
Alikuwa anamtaja. Kwa hiyo anasikia kabisa kwamba huyu anahitajwa ni fulani. Sasa hivi babangu, unaonaje ukanipa ufafanuzi wa hiyo istighfar yako unaifanya kumfanyia huyo jamaa? Kullama samita al-adhana yawm al-jum'a, kila unaposikia adhana ya siku ya kullama samita al-adhana yawm al-jum'a, kila unaposikia adhana ya Ijumaa naona unafanya. Kila babangu kipenzi, hebu nieleze ili jambo yani linakuja kujaje yani? Qala, akajibu, ai bunai, mtoto wangu, mwandani wangu, bunayya. Piga mstari kwa Abdurrahmani pale, baba yake anamwambia bunayya, amwambia ya ibni, bunayya, mtoto wangu, umeniambia jambo ambalo nilikuwa nasubiri tu siku moja utakuja kuniuliza. Akina kufahamu wewe huwa mdadisi, nilikuwa nasubiri. Akasema kana Asadu, alikuwa nani? Alikuwa Asadu awwala man jamaa bina, ndiyo mtu wa kwanza aliyetukusanya sisi kuswali Ijumaa bil Madina, katika mji wa huyu jamaa alifanya jambo la msingi sana, ndiyo mtu wa kwanza. Kana Asadu awwala man jamaa bina bil Madina, ndiyo mtu wa kwanza ambaye alifanya kampeni akapita akapita, jamani, kwa nini tuswali Ijumaa? Ijumaa ni nani bana? Kwa nini tuswali bana? Kwa nini hivi? Kwa nini nini? Sawa, alifanya hivyo kabla maqdami Rasulullah sallallahu, kabla maqdami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kabla mtume hajafanyaje? Hajaja Madina. Kabla mtume hajaja Madina, sisi tunaswali Ijumaa. Alafu alikushawishi ni huyu jamaa huyu. Anasema tulikuwa tunaswali fi hazmi nabiti, fi hazmi nabiti, katika ardhi iliyotulia yenye kuotesha kila mmea. Fi hazmi annabiti, katika ardhi iliyotulia shwari ambayo inaotesha kila kitu. Ina maana huyu bwana alichukua sehemu ya shamba lake ambalo lilikuwa linamuingizia faida mimea, akapiga mimea yote chini, likawa ni sehemu ya kufanyaje? Ya kusali. Kule kaacha biashara, huku pia mali yake anaona anaitoa fi sabilillah. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana yuhibbuna man hajara ilayhim. Anaingia Asadu ibn Zurara. Sehemu hiyo anasema min harati Bani Bayada. Kule chini kuna namba kule. Harra ni kitongoji.
Naam.
Unaona pale namba moja kule. Haratu Bani Bayada maana nini? Qaryatu ala maili min al-Madina. Iko mbali gani kutoka Madina?
Maili moja.
Maili moja kutoka Madina. Ndio alikuwa anaishi huyu bwana. Sawa. Tena fi naqi, katika bonde, fi naqi, katika bonde, yuqalu lahu, linaitwa, yuqalu lahu, linaitwa bonde hilo Naqiu khadamati, naqiul khadamati. Kule chini amesema naqiu batnu min al-ardi yastanqa'u fihi al-ma'u mudda fa idha nadada al-ma'u anbata al-kala. Naqiu ni bonde ambalo maji huwa yanatuama pale, yanakaa muda mrefu, yanakwenda yanakauka taratibu, yananyauka taratibu, yananyauka taratibu, yakishanyauka tu yanatoka malisho ya wanyama mbalimbali. Nimeeleweka? Qultu, akampiga swali jingine tena. Kumbe bwana ndio alianzisha Ijumaa Madina na alitoa kisehemu chake umbali wa maili moja kutoka Madina. Fakam kuntum yaumaidhin. Angalia watu kwenye dini Sheikh. Kule Maka Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa fa idha ra'au tijaratan au lawa nimfadhu ilaiha, au naswali nao hao, ikija biashara au ikipita mambo ya kuimbaimba nini nini, wanatoka wanakuacha wanaenda kule, watarakuka kaima, wanakuacha ule endelea na watu. Na walikuwa wanamwacha Mtume sallallahu alayhi wasallam na watu kama 12 16 hivi. Hiyo ilivyoanza Ijumaa Maka, watu ndio kama leo mtu anahangaika na simu, kama mtu yuko kwenye Ijumaa ya Maka hivi. Manake wale walikuwa wanahangaishwa. Ukiingia msafara wa biashara walikuwa wanaingia na nyimbo. Kwa hiyo watu wa msikiti wanajua tayari mzigo umeingia. Wafanyabiashara wengine wanashindwa. Na ndiyo maana ikaja ile aya, idha nudiya li salati min yawmil juma fasau ila dhikrillahi wa. Sasa hakuna tena kuuza wala kununua, mnaita mchezo je? Walikuwa wanakwenda wanamwacha mtu. Sasa sikia hii Asadu. Fakam kuntum yawma idhin, mlikuwa wangapi mnaswali? Qala, akasema watu 40. Kwa wakati huo ni watu 40 kwa wakati huo. Alikuwa na ushawishi wa kiasi gani? Nimeeleweka?
Naam.
Qultu pale chini pale. Qultu anasema wa hadha kana mabda'u al-jum'a, na hii ya Asadu ibn Zurara ndio ilikuwa mwanzo wa Ijumaa. Thumma qadima Rasulullah, kisha akafanyaje? Akafika Mtume sallallahu Madina. Mtume sallallahu akafika Madina, fa aqama bi Quba, yeye alienda kuishi katika kitongoji kinaitwa Quba, fi Bani Amr ibn Auf, alifikia kwa hao kabila Bani Amr ibn Auf. Kama qala Ibn Ishaka, kama alivyosema katika tarehe yake, Mtume alifika yauma al-ithnaini, siku ya Jumaa ngapi? Siku ya Jumatatu. Akakaa Jumatatu, wa yauma thulatha, wa yauma al-arbaa, wa yauma al-khamis. Wa asasa masjidahu, akawajengea nini? Msikiti. Thumma kharaja yauma al-jumaa. Kwa alifika pale Jumatatu, Jumanne, Jumatano, ana plani nifanye kitu gani hapa Kuba? Nijenge msikiti. Akawajengea msikiti pale. Thumma kharaja, kisha akatoka yauma aljumaa, siku ya Ijumaa anatoka Kuba. Fadrakahu jumaatu, ikamkuta Ijumaa fi Bani Salim ibn Aufi, kwenye kitongoji kingine cha Bani Salim ibn Aufi. Fasallaha fi masjidi fi batni alwadi, akaswali katika msikiti ambao kwenye jangwa. Wakanati awali jumata salaha bil Madina, na hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali kwa Salim ibn Aufi ndio ilikuwa Ijumaa yake ya kwanza kuswali katika mji wa Madina. Wadhali kabla taasisi masjidi, na hizi jumaa zote zilikuwa kabla ya kujengwa msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule Madina. Kwa hiyo maana ya kwanza ilikuwa ya Asadu ibn Zurara.
Lakini pia kulikuweko nyingine iliyofuatia hiyo ya Banu Salim ibn Aufi. Nimeeleweka eh?
Naam.
Hiyo ndio historia ya kuanza Ijumaa Madina, na somo letu limeishia hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.